Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kupunguza tumbo kwa kutumia bilinganya. Je, unajua ni tumbo la aina gani? Wale ambao wenye matumbo ambayo yananing'inia, wale ambao wenye matumbo makubwa, wale ambao wenye matumbo ambayo yanakakatika, wale ambao wanahitaji kupata matumbo madogo ili waweze kuwa na shepu nzuri zenye kuvutia, tafadhali tumia bilinganya. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu bilinganya ina virutubisho na pia ina vitamini za kutosha ambazo zitasaidia vizuri kuweza kupunguza tumbo lako ndani ya siku 7 tu peke yake. Hebu endelea kuangalia video yangu hii ili ujifunze namna ya kutumia bilinganya kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Hautojutia kwa sababu bilinganya ndio kila kitu. Kama hujasubscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, please naomba subscribe kwanza kabisa hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa na usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Vifaa ambavyo utavitumia leo kwa ajili ya kupunguza tumbo lako, tutatumia bilinganya, pia tutatumia ndimu au limao. Na hivi ndio vifaa ambavyo tutavitumia leo kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Ndimu au limao ina vitamini za kutosha sana, kwa sababu ndimu ina utajiri wa vitamin C ambazo zitafanya vizuri kabisa kwenda kuunguza yale mafuta ambayo hayahitajiki katika tumbo lako na kukuacha huru wakati wote, muda wote. Namna ya kutengeneza dawa yako hii ya kupunguza tumbo ukiwa nyumbani kwako, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Chukua bakuli yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Unaweza ukatumia bakuli au sufuria, ila kwa mimi natumia bakuli. Baada ya hapo, chukua maji yako safi na salama, osha taratibu kabisa bilinganya yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi naosha hapa katika video yangu, ili kusudi niweze kupata bilinganya ambayo ni safi yenye kuvutia. Baada ya kumaliza kuosha vizuri kabisa bilinganya yako hiyo, itakuwa inafanana kama hivi. Bilinganya yetu imekuwa safi na salama kwa ajili ya matumizi. Baada ya kumaliza kuosha vizuri kabisa, tafadhali tafuta sahani ambayo wewe uko nayo. Chukua kisu safi na salama. Kata bilinganya yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hakikisha unakata vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kukata hivyo, tafadhali tumia kisu chako hicho kwa ajili ya kuanza kumenya taratibu kabisa bilinganya yako hiyo. Hakikisha kuondoa maganda yote ambayo hayahitajiki katika bilinganya yako hiyo, ili kuacha bilinganya ikiwa safi na salama. Na baada ya kumaliza kumenya vizuri kabisa bilinganya yako hiyo na kupata saizi ambayo wewe uko unayohitaji, kinachofuatia sasa, utachukua bilinganya yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utaanza kukata vipande vidogo vidogo vya bilinganya yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi nakata hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kukata vizuri kabisa bilinganya yako hiyo, tumepata bilinganya ambayo iko safi na salama kwa ajili ya tumbo lako. Kinachofuatia sasa, utatafuta jagi au kikombe chochote ambacho uko nacho, au unaweza ukatafuta birika kama ya kwangu hapa unavyoona hapa katika video yangu. Tafadhali weka bilinganya yako hiyo katika jagi yako. Na baada ya kumaliza kuweka vizuri kabisa katika jagi yako hiyo, tafadhali funika vizuri maji yako hayo. Baada ya kumaliza kufunika vizuri maji yako hayo, tunaomba uache maji yako hayo mpaka usiku mwingine, yaani usiku kucha yakiwa yamefunikwa vizuri kabisa katika jagi yako hiyo. Baada ya kuwa usiku mmoja umepita na imekuja asubuhi yake, tafadhali tafuta glasi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kutafuta glasi yako hiyo, chukua maji yako hayo, weka katika glasi yako. Baada ya kumaliza kuweka vizuri kabisa katika glasi yako hiyo, unaweza ukaenda ukayapasha moto, au wengine wanasema unaweza ukayachemsha ili kuweza kuua vile vibakteria ambavyo vitakuwa vimeingia katika maji yetu na kuacha maji yetu yakiwa safi na salama, yani maji ya bilinganya.
Baada ya kuwa umemaliza kupata maji yako hayo vizuri kabisa, kinachofuatia sasa utachukua ndimu yako hiyo. Kata ndimu yako hiyo kwa kutumia kisu chako. Na baada ya kumaliza kukata vizuri kabisa kwa kutumia kisu chako hicho, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utatumia kijiko kidogo cha chai kuweza kupima chai ya maji, juisi yako hiyo ya ndimu. Baada ya hapo, weka juisi yako hiyo ya ndimu katika maji yako hayo ili kuweza kupata ladha nzuri yenye kuvutia. Baada ya kumaliza kuweka vizuri kabisa maji yako hayo na kuwa yamechanganyika vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kwa ajili ya kuweza kupata testi nzuri, kwa ajili ya kuweza kupata maji yenye ladha nzuri, kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo lako, maji haya ndiyo suluhisho lako. Tumia kunywa maji haya kwa muda wa siku 7 mfululizo na pasipo kuacha. Yaani utakunywa kila baada ya chakula, haujala chakula, utakunywa glasi yako moja ya maji yako hayo kwa ajili ya kuweza kuunguza mafuta yote ambayo hayahitajiki katika tumbo lako na kukuacha na tumbo dogo ambalo uko unalolihitaji. Baada ya siku 7, tafadhali acha kunywa maji haya. Maji haya ni mazuri sana kwa sababu yanatibu vitu vingi sana, ikiwemo inasaidia sana kupunguza ile hatari ya kuweza kupata matatizo ya moyo, na pia inasaidia sana kwa wale ambao wenye blood pressure, na pia inasaidia sana kuweza kuzuia na kupunguza hatari hatarishi ya maradhi mbalimbali kama utaweza kuitumia bilinganya yako hiyo. Baada ya kuwa unatumia maji yako haya, hakikisha kuwa kuto kutumia vyakula vyenye mafuta, mfano chipsi au kitu chochote kile ambacho unakihisi kina mafuta. Utaanza kutumia matunda pamoja na mboga za majani ili kuweza kupunguza tumbo lako kama jinsi ambavyo unavyotaka wewe. Ndani ya siku 7 tu tumbo lako linaweza likapungua au kuisha kabisa. Baada ya siku 7 ya mwezi acha kutumia, na kama unataka kuendelea basi tumia kwenye mwezi mwingine ambao unaokuja tena siku 7. Maji haya ni mazuri sana na watu wengi yamewasaidia, ila kama wewe hayajakusaidia au hayatakusaidia, haina maana kuwa ni mabaya kwako, ila ni kwamba sio kila kitu kitaweza kumsaidia kila mtu, kwa sababu tuna miili tofauti na damu zetu ziko tofauti, na jinsi ya kupokea kitu katika miili yetu kuna utofauti mkubwa sana. Ndio maana kinaweza kikafanya kazi kwako, ila kwangu kisifanye kazi. Ila kama utatumia kwa muda wa siku 7 haujaona mabadiliko yoyote, tafadhali acha kutumia, huenda ikawa sio sahihi kwako kwa ajili tu ya kupunguza huo mwili wako au tumbo lako. Pia unaweza kutumia bilinganya yako hayo kwa ajili ya kuyachemsha na ya kula kama chakula, ila epuka sana kutumia majani yake, yaani usije ukaweka majani ya bilinganya. Hivyo basi itaweza kukusaidia wewe kupunguza tumbo lako kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Wale ambao wako na matatizo ya kiafya ni vizuri sana ukawasiliana na dokta wao kabla ya kutumia maji yetu haya ya bilinganya ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia, kwa sababu mimi siyo daktari. Kama utakuwa umependa video yangu hii na kuomba subscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa namba moja kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kushare video hii kwa watu wote, wanawake wote wenye matumbo makubwa na wanahitaji kupunguza matumbo yao kwa muda mfupi na kwa uharaka zaidi. Siri ya tumbo lako ni wewe mwenyewe. Vitu Asili na Cute Flora. Tunaona video nakuja kwa leo, naomba niishie hapa. Bye bye.